Asia ndilo bara linaloshika nafasi ya kwanza kwa ukubwa duniani likifuatiwa na bara la Afrika. Afrika ina watu wa kila aina ambao wanatofautiana kwa tabia, lugha na tamaduni zao. Bara hili limebarikiwa kwa kuwa na rasilimali na vivutio vingi na vizuri sana vinavyotufanya tujivunie na kuona fahari mbele za watu. Ambapo moja ya kitu kinachotambulisha ni rangi ya ngozi yetu. Lakini kitu kingine tunachojivunia ni kwamba bara hili pia linaongoza kwa kuwa na wanawake warembo ambao wanaliwakilisha vyema kwa kuwa mfano wa kuigwa. Wote tunafahamu kuwa uzuri wa kitu hutegemea na namna mwingine anavyokiona, na pia uzuri unatofautiana. Hivyo tumekusanya maoni ya watu mbalimbali Afrika ambao wamewachambua kulingana na mchango wa warembo hawa katika jamii na namna walivyo na ushawishi kwa vijana wengine. Hii ni listi ya warembo 10 Afrika wanaongoza kwa urembo na ushawishi katika jamii. Na wewe mtazamaji wetu unao fursa ya kutoa maoni yako, kutuambia warembo wako unaona wanastahili kuingia katika orodha hii. Namba 10. Lupita Nyong'o. Anayeshika nafasi ya 10 ni Lupita Nyong'o. Mrembo huyu amezaliwa mwaka 1983 nchini Mexico, lakini asili yake ni Kenya na ndiko alikokulia. Kazi yake kubwa ni uigizaji. Lupita anafahamika kwa uso wake unaong'aa, hali inayomfanya azidi kuwa kivutio kwa wengi. Mnamo mwaka 2014 kupitia jarida la People's Magazine, mrembo huyo alitajwa kuwa ndio mwanamke mrembo zaidi. Namba 9. Ajuma Nasenyana. Mrembo huyo asili yake ni Kenya. Alizaliwa nchini humo mwaka 1984. Ni mwanamitindo na alianza kazi yake hiyo mwaka 2003 baada ya kushinda taji la Miss Nairobi ambalo lilimfungulia njia na hatimaye kumfikisha hapa alipo leo hii. Ajuma ni mmoja kati ya wanawake warembo Afrika na duniani kwa ujumla kutokana na namna anavyojiweka na anafahamika kwa kusisitiza wanawake kujivunia rangi zao za asili. Namba 8. Genevieve Nnaji. Genevieve alizaliwa mwaka 1979 nchini Nigeria na kukulia katika mji mkuu wa nchi hiyo Lagos. Mbali na uzuri alionao, Genevieve ni mwanamke mwenye vipaji mbalimbali ikiwemo uigizaji wa filamu, uimbaji, wanamitindo, utayarishaji na uongozaji wa filamu. Hadi sasa Genevieve ameshashiriki kwenye filamu zaidi ya 100 na mwaka 2017 alitajwa kuwa ndiye mwigizaji anayelipwa fedha nyingi zaidi nchini Nigeria. Namba 7. Nadia Buhari. Huyo anashika nafasi ya 7 kwa wanawake wazuri zaidi Afrika. Nadia ni mrembo kutoka nchini Ghana na alizaliwa mwaka 1982. Kazi yake kubwa ni uigizaji na mwanamitindo. Kulingana na historia yake, Nadia alipenda kuigiza tangu akiwa na umri mdogo. Alihama kutoka Ghana na kwenda kufanya kazi zake za uigizaji nchini Nigeria mwaka 2008, ambako nako alifanya vizuri na kumfanya aongeze mashabiki na kufahamika zaidi barani Afrika kupitia kazi zake. Namba 6. Lina Lopez. Mrembo huyu amezaliwa mwaka 1986 nchini Angola. Ni mwigizaji, mtangazaji na mwanamitindo pia. Lina alishinda taji la Miss Angola UK mwaka 2010 na Miss Universe mwaka 2011. Mrembo huyu amebezi zaidi katika kutoa elimu juu ya virusi vya ukimwi na unyanyapaaji kwa watu wenye ugonjwa huo. Namba 5. Candice McClure. Mrembo huyu amezaliwa mwaka 1986 nchini Afrika Kusini na ndiye anayeshika nafasi ya 5 kwa wanawake warembo zaidi Afrika. Namba 4. Michelle Van de Water. Huyu ni mrembo kutoka nchini Afrika Kusini ambaye familia yake ilihamia nchini Australia baada ya yeye kuzaliwa. Safari ya mrembo huyu iliyompelekea hadi kuwa hapa alipo leo hii ilianzia kwenye masuala ya mitindo aliyokuwa akijishughulisha nayo huku akichukua masomo ya uigizaji katika kipindi hicho hicho. Michelle alianza kazi hiyo mnamo mwaka 2000. Namba 3. Nyasha Matonhodze.
Huyu ni mmoja kati ya warembo wenye umri mdogo zaidi Afrika, kwani amezaliwa nchini Zimbabwe mwaka 1995 na hivyo sasa ni miaka 24. Ni mwanamitindo ambaye anafanya shughuli zake jijini London nchini Uingereza. Mrembo huyu na familia yake walihamia Uingereza alipokuwa na umri wa miaka 8 na hadi sasa yeye ni mwanamitindo maarufu duniani. Pia ni mmoja kati ya wanamitindo wanaolipwa pesa nyingi zaidi duniani. Namba 2. Liya Kebede. Liya amezaliwa mwaka 1978. Ni mrembo kutoka nchini Ethiopia ambaye anajishughulisha na masuala ya mitindo na uigizaji. Mwaka 2007 alitajwa kuwa ndiye modo anayeshika nafasi ya 11 kwa kulipwa vizuri duniani. Mrembo huyu ambaye umri wake umeenda lakini bado hajatoka katika orodha ya wanawake warembo Afrika, alizaliwa na kukulia Addis Ababa nchini Ethiopia. Baada ya kumaliza masomo yake alihamia Ufaransa kwa ajili ya kutimiza ndoto zake. Namba 1. Fatima Siad. Huyu ni mwanamke anayeshika nafasi ya kwanza kwa warembo barani Afrika. Alizaliwa nchini Somalia mwaka 1986 na wazazi wa mrembo huyu, mama ni Msomali huku baba yake ni kutoka Ethiopia. Fatima hakulelewa na wazazi wake wote wawili. Babake aliondoka na yeye alibaki Somalia na mama yake pamoja na dada zake wawili ambao baadaye waliuawa na wanajeshi wa Somalia katika kipindi ambacho nchi hiyo ilikuwa kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Baada ya vifo vya ndugu zake, Fatma na mama yake walihamia Marekani, yeye akiwa na umri wa miaka 13. Hiyo ndio orodha ya wanawake warembo zaidi Afrika kulingana na maoni ya watu mbalimbali kutoka bara hili. Na wewe mtazamaji wetu pia unayo fursa ya kuingiza urembo wako unaona unastahili kuingia katika orodha hii. Nilikuletea makala hii inaitwa Anna Potnas. Nikusihi sana uendelee kuitazama Mtanzania Digital, na kama leo ni mara yako ya kwanza basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ili upate information zote ambazo tutakuwa tunaziweka hapa. Lakini pia make sure una like, una comment na kutuambia nini unataka, na sisi tutafanya kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Nikutakia utazamaji mwema wa Mtanzania Digital. Till next time. Bye bye.